Kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukijaliwa pumzi ambayo hatujawahi kuilipia hata shilingi 10, tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, majira saa 12:15 hivi za jioni. Mchezo huo unakwenda kushika hatamu. Ni Simba dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utapigwa hapo siku ya kesho. Leo nazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi. Lengo ni kupata tathmini ya kiufundi, tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani, kwa namna ambavyo Prison wanacheza kiufundi na kimbinu zaidi, tukiwaangalia pia na Simba Sports Club namna pia wao wanacheza, tunakwenda kupata mchezo wa namna gani, pasina kusahau yale matukio mengi yanahusisha mchezo huo. Pia tunakwenda kuyajadili hapa masuala ya hamasa za kifedha yamekuwa makubwa, tunazungumza hapa mengi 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 mengi. Mimi naitwa Salim Chomvu Diego, niko na Albert Mringo. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, mabingwa hao kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki mpaka Tanzania. Hawa ni simba wa bahari kweli kweli. Tuko pia hapa na Chimwene Safari, wataalamu wa safari za ardhini, mabasi yao ni kama ndege za ardhini. Kwa sisi ambao tayari tumeshapanda mabasi ya Chimwene na tunafahamu burudani na raha ambayo tunaipata wakati tukiwa safarini. Ni Dar kwenda Mbeya na mikoa mingine pia safari zipo. Ofisi zao ziko hapa Dar es Salaam, ziko pale pia jijini Mbeya. Ukitaka kupata huduma zao fika, watakupatia huduma zao na mawasiliano yatakuwa mazuri, utaenjoy kama jinsi ambavyo nilifurahi kufanya safari na Achimwene Safari. Tuko pia na Merere Sportswear, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo vyenye ubora kweli kweli, wala sio babaishaji. Vunja bei pia tuko nao, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Naitwa Diego, tuzungumze na Geoffrey. Kaka, hali yako?
Njema.
Mzima?
Nashukuru Mungu, silalamiki.
Kipindi cha sikukuu hichi nataka kufahamu kwanza Christmas tumekulaje?
Tunakula vizuri. Tuko tuna uhai. Afya ziko salama, kazi zinafanyika, tunamshukuru Mungu.
Haikuwa na malalamiko?
Haina, tuko hai.
Sawa Geoffrey, kubwa leo nataka tuzungumze kuhusu mchezo wa kesho kwanza. Kesho tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba akiwa mwenyeji wa Tanzania Prison kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa nafasi za msimamo wa Premier League, Simba nafasi ya pili, Prison akishika nafasi ya 11. Bado hali sio nzuri sana kwa wanajelajela. Wanasuasua kwenye michezo yao kadhaa, matokeo yamekuwa sio mazuri. Nataka tufahamu hapa kiufundi tunakwenda kupata mchezo wa namna gani, hasa tukizingatia namna ambavyo Prison wanacheza kiufundi na Simba wanavyocheza kiufundi. Tunakwenda kushuhudia ile tough game ambayo Prison huwa wanatoa kwa hizi timu kubwa kwa michezo ambayo inapita tulioitazama.
Mchezo wote kwanza wa mpira wa miguu ni mchezo mgumu kama unahusisha wachezaji 22, kwa maana ya wachezaji 11 11. Na timu yote ambayo inaujua mchezo wa mpira wa miguu lazima ianze kwanza na kumheshimu mpinzani, haijalishi nafasi ambayo anacheza. Kwa ligi yetu kwa jinsi ilipofikia sasa hivi, ukiendelea kufikiria habari ya timu inashika nafasi gani, utapoteza sana hesabu zako. Cha msingi ni wewe kwenda kutekeleza kile ambacho nyinyi mmekipanga kwenye uwanja wa mazoezi, na nafikiri utekelezaji huo unazingatiwa kutoka kwenye maelekezo kutoka kwenye technical bench za timu zote mbili, na maelekezo haya yanajengwa kwenye msingi wa uimara na udhaifu wa timu ambayo unakutana nayo. Sasa isivyo bahati ni kwamba ujue mchezo mmoja unapomalizika, walimu wanaenda kushughulikia changamoto walizoziona kwenye huo mchezo, lakini hizo changamoto ambazo wameenda kuzishughulikia ndizo ambazo zinachukuliwa na timu pinzani pia kuwasoma hawa watu ambao wanakwenda kucheza nao. Kwa hiyo itategemeana hawa walipokuwa wamepata changamoto wameziondoa kwa kiwango gani na wameimprove kiasi gani. Na hawa ambao nyinyi ambao mmesoma changamoto za hawa ambao wameenda kuziboresha, mmefanikiwa kiasi gani kuweza kuzisoma na kuboresha kitu gani cha ziada. So kama mimi nilikuwa na timu A nikasoma changamoto zako wewe za timu B ambazo zilisababisha kupoteza mchezo, nikaboresha namna ya sasa kama unafanya hypothesis unasema inawezekana wakaja hivi na hivi, nikafanikiwa kulenga kile ambacho umeenda kukiboresha, maana yake mimi nitakuwa na mchezo mzuri. Lakini kama nikienda na dhana ile ile ya kile changamoto ambayo nimeiona kwenye mchezo wako, wewe ukaja ukaboresha, mimi nikabakia pale pale, maana yake wewe utakuwa na nafasi zaidi nzuri kuliko mimi. Kwa game ya Tanzania Prisons na Simba kwa miaka hivi karibuni, misimu kadhaa game imekuwa ngumu sana. Tanzania Prisons ishawahi kupata matokeo dhidi ya Simba. Tanzania Prisons imeshawahi kupata sare dhidi ya Simba, kwa maana kwamba nao Simba wamewahi kufungwa na wamewahi kushinda na wamewahi kusare na Tanzania Prisons na wamewahi kusuluhu na Tanzania Prisons.
Kwa hiyo si mchezo mrahisi, bila kujalisha nafasi ya Tanzania Prisons yuko huku chini na Simba yuko hapo juu kidogo. Ukitazama jinsi ambavyo Tanzania Prisons wamekuwa wanaimarika chini ya Mwalimu Odhiambo, utaona ni jinsi gani ambavyo kuna vitu vimeanza kuimarika kiufundi. Mwanzoni tulikuwa tunasema mara nyingi sana Tanzania Prisons ni wachezaji ambao ina wachezaji wengi ambao wanatumia nguvu sana. Nafikiri uimara wao wa kimwili ulikuwa ni mkubwa sana, lakini unajua binadamu anapotumika pia ule uhimilivu wake huwa unapungua. Kwa hiyo nafikiri mwalimu ameanza kufanya insertion ya wachezaji wengine wapya. Utawaona wachezaji wengi wa Tanzania Prison wapya wamekuwa wakiingia kidogo kidogo. Sasa hiyo imefanya kikosi cha Tanzania Prison kwa sasa hivi kiwe kina kama kimejirefresh hivi kiasi ambacho energy ya kiuchezaji imeongezeka, lakini pia imeongeza compatibility ya namna gani ambavyo wakiwa wamecheza kwenye maeneo yote. Amerejea Chona kwenye eneo la center back akicheza na Jumanne Fadhili, unaona jinsi ambavyo wamekuwa bora. Ezekia Mwashilindi ameendelea kuimarika zaidi. Ongezeko la Zabona kwenye eneo la pembeni pia limeongeza uhai kwa Tanzania Prison. Sasa hiyo imejidhihirisha kwenye michezo iliyopita. Unapoenda kucheza na Simba, unaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wa daraja la juu kidogo kuliko wewe. Kinachoweza kukusaidia kuwa bora zaidi ni kucheza kwenye teamwork, kwa maana ya kucheza pamoja. Mkicheza kwa maana ya kutaka kushindana mchezaji mmoja mmoja, Simba au Yanga au Azam wanaweza wakakuondoa kabisa kwenye kile ambacho ulikuwa unakitegemea kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao wamekuwa nao. Mchezaji mmoja anaweza kaamua mchezo wa mpira wa miguu, lakini kwa timu kama za Tanzania Prison inakuhitaji timu yote iweze kucheza ndio uweze kufanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tanzania Prisons wanahitaji kucheza kitimu na Simba pia wanahitaji kucheza kitimu, ingawa wao wanakuwa na advantage pia ya kuwa na mchezaji mmoja kwenye daraja la juu, lakini si mchezo rahisi. Sanaa ya ulinzi ya Tanzania Prisons huwa iko kwenye kiwango cha juu sana. Kinacho wa challenge Tanzania Prison huwaga ni kwamba ile sanaa yao ya ulinzi huwa hawaichezi kwa dakika zote 90. Unajua makosa ya mpira wa miguu yanaweza kuwa kwenye maeneo mawili. Unaweza kawa bora ukasababishiwa makosa, na unaweza kuwa si bora ukafanya makosa, mpinzani wako akatumia makosa kuweza kukuadhibu. So kwa Tanzania Prisons wanachoonekana ni kwamba wanasababishiwa wanaweza kucheza dakika 90 kwa dakika zisizotimia 90, dakika 5 10 waka switch off. Waki switch off wakiwa na timu bora inakufunga. Ni kama vile ambavyo walipoteza dhidi ya Yanga Afrika. Wacheza dakika nyingi lakini mwishoni wakaja wakapoteza. So ni kama vile game itakayokuwa ya sanaa ya uzuiaji against sanaa ya ushambuliaji.
Kuna hizi hamasa zinatolewa na wadhamini wa Tanzania Prison, Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wameahidiwa takriban milioni 30 za Kitanzania endapo watamfunga mnyama kunako dimba la Benjamin Mkapa. Nataka kufahamu hapa kiufundi, hizi hamasa zina athari chanya ama hasi kwa wachezaji wa Tanzania Prison pindi wanapokwenda kukutana na Simba uwanjani?
Inaangukia kwenye maeneo mawili, sio kiufundi peke yake. Maana kiufundi nazungumzia tactics, lakini inaenda mpaka kwenye eneo la psychology. Binadamu yeyote anapoahidiwa zawadi huwa anajiactivate yeye mwenyewe kuenhance uwezo wake wa kiutendaji. Na hata kwenye football, kwenye sports siko hivyo hivyo. Leo ukiambiwa bana tunacheza ya mashindano lakini hakuna zawadi, utajikuta unacheza ili mradi, sio? Lakini ukiambiwa bana unacheza kuna milioni 50 sehemu fulani, utakuwa jihad sana ili kuweza kupata hiyo zawadi ambayo inaonekana kwamba iko mbele yako. So kwa wao kuahidiwa milioni 30 ni kitu kizuri, lakini unapoahidi milioni 30 au unapoahidiwa milioni 30 inategemeana na level ya wachezaji ulionayo kwenye ukomavu wao kiakili. Kama una wachezaji ambao wana maturity ya kutosha, wakiwa wanacheza hawatoiona milioni 30, watakuwa wana enhancement ya kimchezo kwa maana ya kuzingatia zaidi tactics na techniques za kimchezo kuliko kuitazama zawadi. Alafu baada ya hapo ndio wataanza kuhesabu habari ya zawadi ambao wameipata. Lakini ukiwa na wachezaji ambao kidogo wana mchanganyiko wa kwamba wako kwenye transition ya kukua, kupata hiyo maturity ya kiakili hasa kwenye eneo la kimchezo, ile watakapokuwa wanacheza watakuwa wanaiona ndani ya uwanja. Sasa ukicheza hivyo maana yake utajenga tension. Ukijenga tension unaharibu eneo lako la kifikra. Ukiharibu eneo lako la kifikra ambayo tunazungumza saikolojia, inakwenda mpaka kwenye matumizi yako ya tabia ulionayo. Unaweza ukajikuta tension imeharibu, imetengeneza spirit na imetengeneza tension yako. Yaani ile hali ya kuwa ile tension ulionayo inatengeneza uharibifu kwenye kwenye technical ability yako, kwa maana eneo lako la kiufundi, makadirio, ufundi wako unashuka kwa sababu hauvifanyi kwa sababu una pressure ndani yako. So ikitokea ipo kwenye namna hiyo, maana yake milioni 30 inakuwa haina faida, inaenda kuharibu mpango kazi ambao mmeufanyia mazoezi. Kwa hiyo inategemeana tu. Kama ukiwatazama wachezaji wa Tanzania Prisons walio wengi ni wachezaji ambao wamekomaa. Wamecheza mpira kwa muda mrefu. Lakini sasa swala la kucheza mpira kwa muda mrefu na swala la huwa unapata nini na unapewa nini pia inaweza kuwa ni jambo jingine. Mathalan, unaweza kuwa umefanya kazi kwa muda mrefu sana lakini unalipwa shilingi milioni 5 tu. Siku ukiambiwa bwana ukifanya hii kazi utakupa shilingi milioni 12. Hata kama umefanya kwa muda mrefu, kuna kitu kinaongezeka, pressure inaongezeka kwa nguvu kwa sababu haujawahi kuishika hiyo pesa nyingi kwa kiwango hicho. Lakini kwa mfano unaambiwa utakupa milioni 30, lakini wewe umezoea kushika milioni 40, 50, milioni 30 inakuwa si jambo la kukustua sana wala kuongezea tension. Utaona kama vile unaenda kupata nyongeza kile ambacho wewe unakipata. So kama ulikuwa hupati hizo pesa, inaweza kuconvert kwenda kwenye hiyo tension kubwa sana. Lakini kama wewe unazipata, jambo la kawaida, haijalishi umekomaa hujakomaa. Ila tunasemea kwenye ukomavu ni kwamba unaweza kubaki kuwa na discipline ya tactical pamoja na technical kama wewe mwenyewe mchezaji umeshajielewa kwa sehemu kubwa na kwenye eneo lako la kiuchezaji.
Geoffrey, nikirejelea mazungumzo yako, umeniambia mchezo utakuwa ni wa sanaa ya uzuiaji pamoja na sanaa ya ushambuliaji. Kuna kitu nataka tufahamu hapo. Kucheza timu ambayo inazuia na timu ambayo inashambulia sana, kipi ni kigumu, kutengeneza nafasi wakati ambapo wengi wako nyuma wanazuia, ama kuzuia wakati ambapo wengi wanawashambulia?
Uwanja una zone 18. Zile zone 18 kwa jinsi ambavyo wazi tactical formation imetengenezwa, inaguswa na wachezaji almost kwenye kila eneo. Unaposema timu icheze nyuma ya mpira, maana yake unazuia either ni mid block au low block. Unazungumza habari ya kwamba wachezaji wako wasiende kwenye eneo jingine la uwanja kulitumia, watatumia ili eneo dogo lote wote kwa pamoja. Sasa kama wachezaji wa timu pinzani wamekaa kwenye hilo eneo na wachezaji wako watakuwa pia ndani ya hilo eneo, maana yake hakutakuwa hakuna nafasi nyingi za kufanyaje, za kukimbia. So kuzuia, urahisi wa kuzuia upo kwenye kuhimili, uwezo wa kuhimili. Unahimili kwa maana endurance yako pamoja na mental toughness yako. Unawezaje kuwa wakati uko kwenye pressure ukatoa ubora wa kile ambacho wanakitegemea? Kwa hiyo kuna utofauti. Wale wanaozuia wanaona kazi, wale wanaoshambulia wanaweza kuona kazi, lakini kama watagundua kuna uchovu sehemu au kuna penetration pale inakuwa rahisi zaidi. Lakini mchezo wanaofurahia timu zote mbili ni wa kupishana, wewe njoo na mimi nije, kwa sababu ndivyo ambavyo mpira wa miguu umeundwa kwenye modality hiyo, kwamba zile zones zote ziweze kutumika. Kama winga atakuwa kwenye eneo moja, maana yake wewe wing back utaweza kupita kwenye ile eneo lake. Kama wote mtakuwa kwenye eneo moja, maana yake hakuna kuna sehemu mpira unaweza kufanyaje kutembea. Ni kama vile unasema mpira utaboa namna gani ya kuweza kucheza. Ni sawa na kusema uwanja ambao una maeneo mawili, mmeua eneo moja alafu wote mmeamua kucheza kwenye kisehemu kimoja. Ingekuwa labda ni huku chini kwa watoto, ingekuwa labda ni small side games kwenye grassroots huku. Lakini kwa kuwa ni watu wazima mnahitaji kucheza kwa kushindana, lazima yawepo maeneo ya kukimbia, kwa sababu mpira wa miguu pia unaruhusu au unataka watu wakimbie. Sasa wakati mpira unataka watu wakimbie alafu nyinyi hamkimbii, au wakati mnataka kushindana kwa maana ya kupishana watu ampishani, ndio usanaa unapotokea hapo. So ni rahisi kama kuzuia kama timu yako ina uwezo wa kuzuia, na ni ngumu kushambulia kama timu yako haina uwezo wa kubomoa misingi ya uzuiaji ya timu unayocheza nayo. Lakini ni ngumu kuzuia kama unaizuia timu ambayo ina uwezo zaidi ya kushambulia na kuweza kubomoa misingi ya uzuiaji. Na kwako inakuwa ni ngumu kwa sababu huna nguvu ya kuzuia, kwa sababu wanaokushambulia wana nguvu kuliko wewe ambaye unazuia.
Geoffrey, nimeshiba chambuzi hakika, na matumaini yangu kesho tunakwenda kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli. Hata wewe natumaini unalitumai hilo.
Yeah, kabisa.
Hatujamaliza. Sanjari na hayo, tuna kubwa ambalo nataka nizungumze na wewe. Mwaka 2022 ndo huu unakwenda mwishoni. Tayari tumekula Christmas, tunasubiria sikukuu ya mwaka mpya. Siku chache zijazo tu tunasherehekea. Mungu akitujalia afya njema tunakwenda kuona mwaka mpya 2023. Nataka kufahamu mwaka 2022 kwanza. Kwako umekuwa ni mwaka wa kumbukumbu ambao hutausahau miongoni mwa miaka ambayo umeishi duniani. Hapo kwanza.
Nilishawahi kukujibu nafikiri, sijui ilikuwa ni wewe. Nilikwambia mimi naishi siku hiyo.
Ilikuwa ni mimi ndio.
Mimi naishi siku hiyo kwa sababu huwa sijifunzi kusherehekea mwaka unapomalizika. Najifunza kubadilisha tu kalenda, kwa sababu sekunde, dakika ni zile zile. Kinachoweza kubadilika ni kwamba tu kila mtu anaona ni 2022 imetoka pale imeingia 23. Nafikiri siku muhimu zaidi kwa binadamu, kwangu mimi, kwa ninachokifikiria mimi, kwa binadamu ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kwa sababu ndio ilimaki nguvu ya uwepo wako kwenye maisha yako. Sasa ukiniuliza labda niulize kipindi ambacho watu wanabadilisha sasa kalenda tangu tulipoanza Januari mpaka tumefika hapa sasa hivi, pengine labda nimefurahia kitu gani?
Ndio hicho.
Cha kwanza nimefurahia kuwa hai. Hilo ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu kila binadamu anapoishi commitment yake ya kwanza ni kutetea uhai wake. Ndio maana ukiwa na njaa unakula, ukiugua unaenda hospitali, ukiwa huna kazi unajaribu kupambana ili upate, ili vitu viende. Commitment ya kwanza ni uhai. So cha kwanza ambacho nimekifurahia ni kuwa hai. Cha pili ambacho nimekifurahia ni kuwa na akili timamu, kwa sababu nina uwezo wa kureason, nafanya hiki nafanya hiki, sina mental retardation hata sekunde moja. Lakini vinavyobakia vingine vyote ni sehemu ya chagizo la mimi kuendelea kufurahia tu kuishi.
Sawa. Nataka kufahamu tukio ambalo hutalisahau ambalo limekutokea mwaka 2022 kama lipo.
Mwaka 2022.
22.
Sioni kirahisi sana. Labda uniambie kwenye eneo lipi?
Tuanze tukio ambalo lilikufurahisha sana mwaka huu.
Nimeshalisema.
Achana na kuwa hai. Achana na kuwa na akili timamu. Hivyo ni vitu basics kwenye maisha ya mwanadamu. Kama kwa wote.
Kwa nani? Kwa wote.
Kama uko hai it means haupo duniani, si ndivyo?
No, kuna watu wako hai na wafurahii.
Ndio, lakini nataka tukio. Kwa mfano kama mimi nitasema labda tukio linonifurahisha, mfano labda mimi kufunga ndoa, mfano, si ndivyo? Nataka kufahamu tukio ambalo wewe limekufurahisha mwaka huu 2022. Hauna.
Silioni kwenye ukubwa huo, maana nafikiri tukio langu kubwa zuri linalonifurahisha ni kuishi.
Sawa. Ambalo lilikuhuzunisha?
Ambalo linihuzunisha kabisa, nimehuzunika kupita kiasi. Hapana, sioni.
Hakuna.
Sioni.
Unaishi kwenye level moja ya maisha kila siku.
No, naishi kwenye level ya kumshukuru Mungu kwenye baraka. Kwa sababu sijui, lakini kwa wengine mimi nikifikiri kwa jinsi ambavyo nilivyo au ambavyo nimekuwa, nafikiri nina sababu nyingi za kumshukuru Mungu kuliko kuhuzunika.
Okay.
Hicho ndio ambacho kinanifanya nisione hiyo sababu ya kuhuzunika. Yaani leo wewe kwa mfano unafanya kazi hivi, kuna watu wako mahospitalini huko hata kunyanyua mguu hawawezi. Kuna watu wanaweza kunyanyua mguu lakini kula hawawezi. Lakini kuna watu mwaka huu wamefiwa na ndugu zao 4, 5, 6. Msiba haujawahi kuzoeleka kwa mtu yeyote. Mimi nilifiwa na dada yangu miezi kama 5 6 inakatika sasa hivi, lakini sijawazidi hao, kwa sababu kila siku tunasikia matukio yanavyokwenda. So sijaona yani iko kitu ambacho nasema kimenifanya nikalala chini kwa maumivu. Hapana. Namshukuru Mungu.
Mwaka 2022 kwako umekuwa mgumu ama umekuwa wa mafanikio sana kwenye kile ambacho ulikitamani kitimie tangia tunaanza Januari?
Nafikiri kwangu umekuwa mafanikio, ndio maana sina sababu ya kulalamika. Yeah.
Mafanikio?
Ndio haya nasema ya kuwa hai na kusogea vitu vingine. Kwa sababu nisingekuwa hai hapa usingenihoji.
Zungumza upande wa kimichezo, ni jambo gani ambalo mwaka 2022 la kimichezo kwako limekuvutia sana?
Jambo la kimichezo ambalo limenivutia sana kwa hapa ndani au kwenye maeneo yote.
Kwa hapa ndani mpira wa Tanzania.
Kwa hapa ndani nafikiri ni namna ambavyo ligi yetu imekwenda. Ligi yetu imekwenda at least inakuonyesha uhai wa kwamba timu zinashindana. Na nafikiri hii ni kutokana na nguvu ya wadhamini ambayo watu wameanza kuupeleka mchezo wa mpira, wanaanza kuufikiria kwa mbali kuwa ni uchumi sasa. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona watu wanasajiliwa kwa pesa nyingi, watu wanawekeza pesa zao ili mchezo mpira wa miguu uweze kwenda. Ilikuwa unapewa tu fomu unajaza, unaingia kwenye timu ambayo umesajiliwa. Mshahara hakuna, sana sana unapewa posho. Lakini miaka hivi karibuni unaanza kuonekana kuwa ni ajira, japo Hatujafika kwenye ile climax ya kwamba sasa tumeurasimisha kuwa ni uchumi. Bado tuna hizo fursa nyingi sana ambazo tunaweza tukaboresha, lakini kila kitu huwa kinakwenda kwa hatua kidogo kidogo. So kinachonifurahisha ni kwamba at least unaona watu wakishindana, ingawa bado pia kuna viashiria au kuna vitu vinaonekana vinaharibu mpira, lakini pole pole ndio safari ya binadamu inakwenda hivyo, mwishoni inafika kwenye climax yake.
Sawa, nimekuelewa. Narejelea swali la mwanzo afu tumalize. Mwaka huu unauandika kwenye moja ya miaka ambayo ina historia kwako kubwa ambayo hutausahau.
Siwezi kuandika kwa urahisi kwa sababu sijui miaka mingapi mbele nitakuwa na kipi kizuri zaidi.
Okay.
Lakini ninachoweza kukiandika kwa haraka kwa maisha yangu ni siku ambayo nimezaliwa
Mtu ambie umezaliwa tarehe ngapi?
11 mwezi wa 4.
Mwaka?
Siwezi kuambia huo.
Tumekula sana.
Tunamshukuru Mungu sababu tumepata nafasi ya kuishi kuona vitu vingi.
Sawa sawa. Umewahi sana kusherehekea birthday. Mwezi wa 4 tu umeshasherehekea birthday mapema. Kuna ugumu gani wa kusubiri tarehe yako ya kuzaliwa mpaka unapopinduka mwaka mwingine? Kwa sababu interview yako ni kubwa, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 4.
Na nimesema mwaka wangu, yani ninaposherehekea mwaka mpya nasherehekea wakati wa mwaka wangu wa kuzaliwa.
Oh, okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi kwenye birthday, kumbukumbu ya kuzaliwa ni ndio mwaka wangu unapoanzia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila inapofika siku yangu ya kuzaliwa manake mimi ndio mwaka wangu unaanzia hapo. Aliyezaliwa tarehe 1, mwaka wake unaanza tarehe 1.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kwa mfano umezaliwa mwezi wa 12, alafu imefika Januari 1, unasherehekea mwaka mpya, unasherehekea mwezi mmoja kwa tafsiri ya kwangu mimi.
Okay.
Lakini kama unaenda kwenye hesabu za kalenda utakuwa unasherehekea mwaka.
Okay.
Ukishughulika na tarehe za kuzaliwa kwako utakuwa unasherehekea mwezi mmoja. Kama umezaliwa mwezi wa 12 mwaka huu tarehe 1, ikifika Januari mwakani kwa maana 2023 utakuwa na mwezi huu.
Mmoja.
Kwa hiyo utakuwa unasherehekea mwaka mmoja ndani ya mwezi huu.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi ninaweza kushughulikia kalenda kwamba tunageuza kalenda, sababu it's a universal case, ni issue ya dunia nzima kwamba mwaka umemalizika unakwenda mwaka mwingine. Kuna vitu ambavyo haviwezi kuepukika. Mfano sijui mwaka wa fedha wa serikali tutasema unaanza labda mwezi Agosti, sio? Sijui mwaka gani unaanza kitu kiimani na maeneo mengine, lakini binafsi yangu mimi mwaka unakuwa ni siku yangu ya kuzaliwa.
Sawa. Geoffrey, nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakie kazi njema.
Asante sana, kila la heri pia.
Sawa, asante.
Haya.
Huyo ni Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi tangia tumeanza mpaka hivi tumefika tamati. Kubwa ni mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya Prison pia tumegusia, na pasina kusahau yale maswala ya kwenda kuufunga mwaka 2022 kama unavyofahamu. Nini ambacho kwake amekisahau, nini ambacho kwake hata kisahau. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.